Benjamin Mkapa, mashabiki wa Young Africans wanajizidi kujitokeza kwa ajili ya kuhakikisha wanakwenda kutazama mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Zalan, ambao wao watakuwa wageni katika mchezo huu licha ya kwamba wanacheza katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Hii ni Ayoma TV, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, tuko na mzee wa Utopolo. Eh bwana Utopolo, shwari?
Bwana shwari kabisa, niko bomba, niko bie kama begi la jeshi.
Naona mazoezi sio mchezo.
Tunapasha pasha pasha pasha. Na haya mazoezi sio kwa ajili ya tunampashia sehemu nyingine. Kwenye mechi za kimataifa. Kama tulivyoona tumevunja rekodi kwenye ligi kuu, tumeshavunja rekodi, tumepata sifa kede kede. Kwa sasa hivi nataka tuzipeleke kwenye mambo ya kimataifa, tunataka tukavunje rekodi za yule Simbilisi. Yeye kama alikuwa anatupigia kelele anasema kwamba anataka achukue ile klabu bingwa, mwisho wa siku akajikuta na robo finali misimu mitatu, wani unaona alivyomgudua. Mechi moja tukawa kule kaja kakataliwa hapa. Kwa hiyo mimi nataka nikavunje rekodi sasa kwenda kubeba kombe la Golden Denifu, maana yake ni madhahabu matupu. Na hiyo inawezekana. Sasa wewe kama mtu anakusifia Putin, hilo si kombe la Golden Denifu. Hivi wewe Putin na Putin, wewe hujamsikia Putin siku wakati tunatoka uwanja ndege anapoisifia Yanga alijua ni New York City, kumbe ni kwa Mwalimu Nyerere, ni kwa Mwalimu nchi ya Mwalimu Nyerere.
Umesifiwa na nani? Kwenye lile gwaride lile.
Lile gwaride tulopiga tumesifiwa na Putin, rais wa CAF, rais wa FIFA. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba sisi kuko kwenye ligi kuu tushavunja rekodi. Kwa sasa
Lakini Utopolo, watu wanachukulia kwamba mnatamba wakati mmepata tu mteremko. Zalan kitonga wale.
huyo anayezungumza kwamba Zalan ni kitonga, jaribu kwanza umrudie yeye mwenyewe. Alafu inatakuwa mwangalia anavyoongea, itakuwa mpime feelings the head, au ubongo wake unazunguka kichwani. Kwa sababu anavyosema kwamba Zalan ni mteremko, mkumbushe kwamba hivi unavyosema kwamba Yanga kapata mteremko, hivi mechi ya tarehe 13 kwenye ngao ya jamii ilikuwaje? Kwa hata wewe uliokandwa hapa na wewe ni mteremko. Akikujibu baba, naomba nirudie mimi tena. Kwa sababu basi na wewe tuseme hivi, okay, Zalan ni mteremko, basi na yeye nilomkanda tarehe 13 kwenye ngao ya jamii, na yeye ni kibonde. Kwa tukubaliane mpaka hapo.
Kwamba Zalan na Simba wote sawa.
Au kwa akisema Zalan ni kibonde na wakati yeye mwenyewe kwenye ngao ya jamii nimemkanda. Kwa hata huyo Simbilisi mwenyewe naye kwangu ni kibonde tena vwawa, kwa sababu hajakurupuka hapa. Baba, nilimpiga chuma mbili hapa. Nilimwacha nitangulie chuma mbili mpaka dakika 90, dakika sijui ya 78 ile Mayele anatandika daluka goli la pili.
Yeah.
Naangalia kwenye jukwaa la kina Simbilisi wote sasa kusanuka kule.
Ukimya.
Nimekwambia mpaka mtangazaji anasema Wambagala, Wambezi, Wakiwalani, Wabombom wanaondoka huku, waliondoka nalia hapa. Kona yeye mwenyewe ni kibonde.
Kwa mchezo huu sasa watu wanasema Zalan ni rahisi ukilinganisha na Yanga. Nyie wenyewe kama mashabiki wa Yanga mnachukuliaje Zalan? Watawapa ushindani wa namna gani ama utakuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza ukiangalia hata Zalan mwenyewe, yani singekuwa sheria ya kafu ya kwamba usipokwenda kucheza mechi hiyo unafungiwa na kafu na unaporomoshwa daraja na unanyang'anywa mpaka kombe. Lakini sasa akaamua kujikokota, na ndio maana tumeangalia tangia majuzi jana majuzi juzi jana usiku nasikia wamekuja kama na wanga wameteremka hapa sio saa 8 usiku sio saa 9. Sasa mimi nikiangalia jinsi alivyokuja, yani jinsi gani kwanza yeye mwenyewe anakuja huku anachechemea, anauogopa moto wa Yanga kwa sababu akiangalia rekodi kwenye ligi kuu msimu uliopita, akiangalia Simbilisi kwenye ngao ya jamii kafa, kwenye ligi kuu katoka sare, kwenye ligi kuu mzunguko wa pili katoka sare, kwenye nusu finali babu unaona nilivyomkanda Mwanza kule. Unaona? Kwa sasa Zalan akiangalia hivi kama huyo Simbilisi anayenidanganya kwamba niteremke usiku mechi kesho asubuhi. Eh bwana, huyo Simbilisi naona ananitia motoni, ngoja niende kwa nini? Kwa tahadhari. Baba, nisipomkanda tano. Eh bwana, sio Yanga hii.
Zalan hao.
Nimekwambia hivi, sikaja na pick up. Sasa achague yeye mwenyewe, atarudi kwa pick up.
Na ndio maana watu wanasema ni mchekea, kwa sababu kama wamekuja na pick up, usafiri ni hohe hahe. Maana hata wachezaji wenyewe watakuwa ni hohe hahe, mazoezi hawajafanya.
Unajua unavyokutana na maji ya ugoko unakwenda kwa tahadhari. Sasa kadri unavyozidi kwenda unaona maji yamekuja ya ugoko, mara ya paja, mara kwenye kitovu, unaona kuja kifuani. Sasa ukiona amefika mna naye niende kwa tahadhari. Kwa hata Zalan amekuja kwa tahadhari kwamba nikienda pupa pupa kwa Yanga hii ya kimataifa, kwa Yanga hii ambayo kila msimu mtu kafa si chini ya goli 3 4. Sasa watu sasa hivi kwenye ligi kuu, yani mtu kajitahidi anatoka anashangilia.
Sare. Sasa Zalan anapiga mahesabu. Kama vilabu vyenyewe vya Tanzania vinatoka vinashangilia sare, la sivyo wanapasuka. Je, mimi kinachonikuta nini? Ndio maana mpaka sasa hivi amekuja kwa kujificha na sielewi sasa hivi si yuko Manzese, si yuko wapi.
Unazungumza Zalan kama timu fulani ya kawaida. Wamewashangaza kwenye picha, nyewe mlikuwa mnaona kama wanasafiri na pick up, alafu wenyewe wakatua na ndege usiku mwingi hivi ili msiwaone. Hamuoni kwamba ni njia fulani hivi ya kuwafanya muingie maboya hivi, alafu wenyewe wanakuja kuwafanya kitu kibaya?
Baba Yanga hii kwa yule ebane wamepiga picha ya pikapu, wamekuja na ndege. Mimi najua Zalan hatomaliza, na huyo mshirika wake mimi najua alomdanganya ni Simbilisi. Kwa baba, baada ya dakika 90 baba, tukutane kule uone hii Yanga ya kimataifa kwenye ligi kuu. Nimekwambia huku ni pasha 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 kwenye huko kwenye klabu bingwa. Baba, mimi malengo ya sasa sio kuchukua ligi kuu bwana. Malengo ya sasa ni kuchukua klabu bingwa, malengo ya sasa ni kuchukua shirikisho. Haya ndo malengo ya sasa.
Sasa kwa malengo yenu na namna ambavyo mnakwenda kuanza na Zalan, baada ya hapa inaonekana kuna kipengele kingine kinakuja mbele, alafu nyinyi mnajiona kama mnakwenda kufika mbali zaidi. Ni Zalan wanawapa sifa kiasi kwamba mnaona wao watakuwa rahisi na hata huko mbele mnakokwenda.
Baba, nimekwambia kama Kafu wenyewe baada ya kumtwanga huyu siku ya leo, kumtwanga goli 5, mimi namrudia Mtibwa kwenye ligi kuu na kipunyu leo mbali kinaenda Morogoro kule. Baada ya hapo siku ya Jumamosi mida saa 1 sita kwa saa 10 kama muda leo, hiki nakuja kukipiga teke na kisukuma kabisa kiondoke. Sasa kichague chenyewe, kitakuja kitaondoka kama kilivyokuja usiku au kitaondoka mchana. Baada ya hapo mimi na safari yangu ya kuelekea kule nani kumfuata ile timu inayopepea kule EF kule Mbeya Mbarali, na mfuata EF. Kipindi hicho mimi nasikilizia Kafu akiona kama Kazalani nimekaonea, wachagua wao wenyewe waniletee Manchester, Arsenal, Atletico Madrid. Kwa wachagua wao wenyewe wakiona hiki mimi nimekigundua, na huyo ambaye anasema kwamba tumepata mchekea sasa hivi, basi aungane yeye na ndugu yake waje kwa pamoja, yani aungane huyu muuza juisi Azamu na huyo Simbilisi, waje wote kwa pamoja, afu waone je watatoka salama.
Kwa nataka kusema kwamba Kafu akiona kama Zalan wa rahisi sana, watagulia hata timu nyingine hata kutoka Ulaya.
Ehe, na ndio maana nimekwambia hiki leo nakipiga goli 5 watasema nimekionea. Na kwenda kucheza na wale wakatamiwa Mtibwa siku ya Jumatano, siku ya Jumapili na kuja kukipiga teke hiki kinaondoka kinasafiri. Sasa Kafu ndo wajadili, wakati mimi naelekea zangu kule nani kumfuata yule EF, Kafu wenyewe waamue waniletee Manchester, Arsenal, Atletico Madrid au yoyote aje. Wewe bwana, wewe unabishana na Simbilisi, mimi najua maneno ya Simbilisi.
Tumalizie. Mashabiki waingie na lipi leo? Mnakwenda kushinda ngapi na nani na nani wanakwenda kufanya jambo leo?
Baba, Morrison lazima akele. Alafu atajua ni kwa nini tulimsajili Aziz Ki. Ki. Baba, Aziz Ki lazima tupie. Baba, mzee wa kutetema aliwaweka kipolo wale wauza juisi aka wauza lambalamba. Sasa siku ya leo lazima ateteme ting ting ting. Yaani hiyo kwamba tunakwenda kwamba leo Fiston Kalala Mayele anakwenda kwamba mimi wa kimataifa. Baba, likipigwa dongo la nani la mtoto Aziz Ki, Mayele anakwambia baba we nisetie hiyo mizeri. Akimsatia baba utasikia watu wanatetema huku. Wewe bwana, subiri uone. Baba, nampiga 4. Baba, tukutane baada ya mpira kuisha.
Nani humo?
Zalan leo alitujisemea Makonda, uchimungunye, uchicheme, uchichimbie, uchichimame. Nangwida ni kunyole.
Nini hiyo?
Kwa Kihehe ndidufuru munu nenguni.
Shukrani sana. Ni mzee wa utopolo huyo, shabiki maarufu wa Yanga Afrika. Ana maneno mengi sana na namna ambavyo akitamba kutokana na timu yake leo wanakwenda kupata matokeo mbele ya Zalan FC, mabingwa wa ligi ya Sudani ambao wamepangwa kucheza na mabingwa wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, endelea kusalia Ayoma TV, tuko Benjamin Mkapa.